أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لا زلنا مع سورة الأحزاب. درس جانا tulisoma 5 آيات في مطلع هذه السورة. Leo إن شاء الله تعالى نبدأ من الآية السادسة. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. الآيات. هي آية الله سبحانه وتعالى aelezea manzila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna gani sisi tumchukulie yeye. Sisi yafaa tumchukulie mtume vipi, tumuheshimu vipi, tumqaddir vipi. وفي الحقيقة هذه الآية عظيمة جدا، yaonesha namna gani mu'min yatakikana haluhu ma'a ar-rasul alayhi salatu wassalam, na akisha kujua manzila yake basi ndio atajua namna ya kumheshimu alayhi salatu wassalam. Na sisi Allah ametuamrisha hilo. Na baada ya hapo ile huruma na ile shafaka alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ile hirs na nasiha alikuwa nayo Mtume alayhi salatu wasallam juu ya umma, hiyo yatosha kwa ni wajibu sisi turudishe ihsan kwake. Fadlan an dhalik, Allah katuamrisha pia khasa kwa juu, fadalla ala anna lahu manzila azima jiddan بالمؤمنين عند المؤمنين. لذلك يقول تعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Mtume wetu alayhi salatu wasalam ndiye mtu aula kutangulizwa na aula kupendwa kuliko mtu mwingine yote miongoni mwa waumini, kuliko muumini mwingine yote. Muumini anayefaa umpende na umtangulize ni yeye alayhi salatu wassalam. Fahuwa aula bilmu'minin min anfusihim. Tena yeye yafaa atangulizwe kuliko kujitanguliza wewe nafsi yako, na afaa apendwe kuliko unavyojipenda wewe nafsi yako. Hadha manzilatuhu alayhi salatu, yani iko mbele yako, mbele hata nafsi yako. Kwa hivyo ukiambiwa huyu ni aula kwako, maana yake nini? Ni aula kwako kwenye kila kitu. Umsikize, umpende, umfuate, umtii kuliko nafsi yako hata yeye mwenyewe. Na ikiwa umtangulize yeye zaidi ya nafsi yako, ina maana hakuna mwingine yote atamtangulia yeye. Kwa sababu mtu kwanza hujipenda nafsi yake, akajiweka mbele nafsi yake. Sasa ikiwa mtume sasa umweke mbele ya nafsi yako, ina maana hakuna mbele yake alayhi salatu wassalam, hakuna mbele yake alayhi salatu wassalam. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fi al-hujurat: Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. La tuqaddimu yani la tataqaddamu, musitangulie amri ya Allah na amri ya mtume, kweni nyuma. Kwa hivyo hadhihi al-aya yatuonesha haki kubwa alionayo Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yetu, ambayo yafaa sisi tumfanyie. Nayo nini? Ni kumheshimu na kumpenda na kumfanya yeye ndo aula kuliko waumini wengine wote, hata kuliko nafsi yako. Yeye ndo aula. Wa hadha haqqun adhim. Yani yeye ni aula kuliko nafsi yako, na yeye ni aula kuliko wazazi wako, na yeye ni aula kuliko mke wako, yeye ni aula kuliko watoto wako, hata nafsi yako mwenyewe. Sasa ukishakujua cheo chake kwako utaka yawe vipi, hii itakusaidia wewe kumfuata yeye na kumtii yeye alayhi salat wassalam. Maarufu hadithi ya Umar radhiyallahu anhu ambao wengi wanaijua. Umar radhiyallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, wewe nakupenda ndio mtu anayependeza kwa nafsi yangu katika watu wote, wewe ndio wa kwanza isipokuwa nafsi yangu. Mwanzo najipenda mimi mwanzo, kisha wewe. Hadhi fitra, bil fitra mwanadamu kwanza hujipenda nafsi yake. Sasa yeye akazungumza muqtadha al-fitra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrekebisha, akamwambia la ya Umar hatta akuna ahabba ilaika min nafsik. La ya Umar, bado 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 hujaamini. Iman haiwi kamilifu hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, mpaka mimi unione wanipenda hata kushinda nafsi yako. Sasa hapo mimi ndo nitakuwa aula kwako. Na ndio maana aya aula bil mu'minin min anfusihim. Kwanza mtangulize yeye kuliko hata nafsi yako. Kwanza tanguliza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko awamiri zako. Hadhihi hiya haqiqatul iman. Ndio hii. Jaa عند البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مؤمن إلا وأنا أولى الناس به في الدنيا والآخرة. تومي عليه الصلاة والسلام سيما ما من مؤمن، hakuna mu'min yoyote illa wa ana aula an-nasi bih, isipokuwa mimi mtume ndio mtu nifanye aula, anione ndio bora katika watu wote kumliko yeye mwenyewe, anione mimi ndio bora kuliko nafsi yake. Huyu ndio mu'min sawa yani. Tena fi dunia, duniani anione mimi mtume wake ndio bora kuliko hata yeye nafsi yake, wal akhirah na akhirah. Hadha haqqun adhim bila shak. Kisha mtume akasema waqra'u in shi'tum an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim al-aya. Kisha akasoma hii aya. Thumma qala, mwisho akasema, mwisho hadithi akasema fa ayyuma mu'minin taraka malan falyarithu asabatuhu man kanu. Mu'min yoyote akifa akaacha mali, wazi, basi mimi sistahiki hiyo wirathi. Sio kama mimi ni aula kuliko nafsi yake basi wirathi pia niletwe mimi. Masala ya wirathi la, dunia la. Aula kumrithi sasa si mimi, nani? Asabatuhu, wale waratha zake, maasaba. Kwenye mirathi mtume alijitoa, pale aula si yeye sasa. Aula nani? Wale warithi wako watatangulizwa wao kurithi, hatorithishwa mtume. Sio yeye ni aula bil mu'minin, basi ni aula kwenye kila kitu paka kwenye mirathi la. Kwenye mirathi hukumu nyingine. Aula tabakia nani? Wale qaraba zako, asaba. Lakini akasema fa in taraka dainan, akafa mu'min akawata deni, au dhayaan, au amepoteza kitu cha mtu ataka kulipa yule mwenyewe. Sasa akafa kabla ya kurudisha dhayaa ya mtu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema faliyatini, anijie mimi, fa ana maula, mimi ndiyo mwenyewe nitafanya, mimi ndio muhusika, mimi ndio muhusika. Unzuru alkhuluq والتواضع والرحمة.
Masala ya mali anajua yeye watu wengi mula bih. Yeye amejitoa. Akiwata tarika iende kwa watu wake. Lakini maiti akiwata deni, unajua kila mmoja hatakulipa. Lipa wewe, lipa wewe, leteni mimi. Sasa hii ndio aulawia. Aulawia mtume ameifanyia kazi sawa sawa. Amekutaka wewe umtangulize yeye kwenye kila kitu. Na ikitokea jambo lako na yeye yuko ndani. Asema deni yenu leteni mimi, mimi nitalipa. Mali gawanyeni. Deni nileteeni, ana aula bi, mimi nitamlipia. Sasa mtume ambaye kwamba hii ndio tabia yake anayotuonesha. Sisi hatuoni haya, hatuoni haya kumkhalifu na kutupa sunna yake na kutanguliza mambo mengine. Shaka hadha yahitaji murajaa, bila shaka yahitaji murajaa. Hii inakufanya hata usikie haya. Inakufanya hata usikie haya ukitaka kuasi sunna yake alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo huruma yake kwa huu umma na anavyosikitikia huu umma alayhi salatu wassalam. Tayib. Sasa baada ya kwamba yeye ndiye aula kwetu, sasa na wake zake tushajua hukumu yake kwetu kwamba ndiye yafaa tumtangulize kuliko hata nafsi zetu. Tayib, wake zake manzila yao kwetu mvipi? Manzila ya wake zake kwetu mvipi? Qala Allah wa azwajuhu ummahatuhum, wamepewa daraja ya mama, daraja ya mamako. Sio mamako kwamba amekuzaa, ni mamako kidini, ni mamako kiihtiram, ni mamako kiheshima, wamuheshimu kama mamako. Wazi. Kwa hiyo wasema wa azwajuhu, na wake zake mtume wote, ummahatuhum, ni mama zao, yani mama zetu. Tuwachukulie, tuwaheshimu kama tunavyoheshimu mama zetu, yani tuwaheshimu kama tunatuwapende kama tunavyopenda mama zetu, kwa sababu wana hukumu ya mamako. Kila mmoja mpenda mamake na amuheshimu mamake na amsikiliza mamake, ndio wake za mtume. Tuwapende, tuwaheshimu, tusiwaseme vibaya na tuwasikilize. Hadha maana. Sio kama mamako ataweza kumshika mkono wala kukaa naye faragha, la la la, la la yajuz. No Allah subhanahu wa ta'ala hiyo amekataa. Mpaka akatuambia tukitaka kuwauliza, idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, kwa sababu hakuna mahramia wewe na yeye, ndio mwambie muulize nyuma ya pazia. Amma min haythu al-ihtiram wal mahabba wat-ta'a, sasa wao wana daraja kama mama zetu, tuwatii na tuwapende kama mama zetu waliotuzaa na hata kama hawakutuzaa. Wala ba'sa bidhalik, la ba'sa bidhalik, kuwaita hao ummahatul mu'minin, ingawa baadhi ya ulama walikataa hilo, ankaru hadha, lakini as-sahih thubutu, لأنه لغة القرآن, ndio lugha Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukhatib nayo. Na vile vile ulama wasema kwa nini hawa wamepewa manzila ya mama zetu? Kwa nini wao wake za mtume wamepewa manzila mama zetu? Imekuja inda an-Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayrihima min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inma ana lakum kamanzilati alwalid, inma ana lakum, mimi kwenu nyinyi, kamanzilati alwalid, nina cheo cha baba yenu, kama nifanyika baba yenu. Hajakuzaa, hajatuzaa yeye mtume, hajatuzaa, lakini tumchukulie yeye kama baba yako aliyekuzaa. Uallimukum, na wafundisha. Na kazi ya baba ni kufundisha mtoto wake. Sasa madamu mimi nawafundisha, mimi nichukulieni kama baba yenu, manzila ya baba alwalid alayhi salatu wasalam. Inma ana lakum kamanzilati alwalidi uallimukum, kwa sababu mimi nawafundisha dini. Na kawaida mzazi humfundisha mtoto wake dini, hii ndio kawaida ya mzazi na ndo desturi ya mzazi. Sema tu sasa mambo hupotea. Wazazi wa sasa mambo maajabu, maajabu matupu.
Hayasemeki. Ufundishwe mtoto mambo mengine, wal billah. Lakini tabia ya mzazi wa uallimukum, yani ufundisha watoto dini na usawa. Kisha akasema, sasa hiyo tufundisha, akatupatia mafunzo akasema, fa idha ata ahadukumul ghaita, akienda mmoja wenu haja kubwa, fala yastaqbilu alqibla, asilekee qibla, wala yastadbirha, wala sikipe mgongo kibla. Yani katika mafunzo aliyotupa uallimukum, kisha akataja mafunzo yenyewe. Katika mafunzo aliyotupa ni haya: mkienda haja msilekeeni qibla wala msikipe mgongo qibla. Wala yastatib biyaminihi, wala yastatib biyaminihi, wala mtu asijipanguse na mkono wake wa kuvuli, atumie mkono wa kushoto. Baada ya kwenda haja kujipangusa atumie mkono wa kushoto. Kwa hiyo hii ni hadithi Mtume sallam atuambia yeye ako cheo, ana cheo cha uzazi, ni mzazi wetu, baba yetu, walid. Sasa madamu yeye ni alwalid, taban wake zake watakuwa ni alwalidat, mama. Tutawaweka daraja za mama zetu hata kama si mama zetu kutuzaa, lakini sisi tutawaweka kama mama zetu, kwa sababu Mtume sallallahu tumemweka kama baba yetu. Asema ana kalwalid lakum, mimi kama baba yenu. Kwa yani vile anavyotuhurumia, anavyotusomesha, anavyotunasihi. Na hiyo ndio kazi ya baba, anahurumia watoto, anawafunza, anawanasihi. Kwa hiyo madamu yeye tumweke kwenye manzila ya baba, ndo Allah akasema pia na wake zake wawekwe manzila ya mama. Wazi. Lidhalik, yoyote ambaye kwamba anatanakas mke wa mtume yoyote katika wake zake alayhi salam, au kuwashambulia au kuwasema vibaya au kuwatusi, fahuwa munafiqun zindiq, bila shaki, fahuwa munafiq zindiqun wal iyadha billah. Haiwezekani hata siku moja awe ana malengo mazuri. Uketi wewe umtani mke wa mtume sallallahu alafu wewe ni una nia nzuri. Hayo gal hadha zindiq wal iyadha billah, ma huwa muslim, hadha zindiq, sallallahu alaihi wasallam. طيب, kwa sababu huyu ni mamako. Wajaa baadhum hatta fi al-idhaa قال si mama yangu, يقول ذكر عائشة رضي الله عنها قال هو si mamangu في الإذاعة أمام الناس صلى الله العافية، ينكر أن عائشة أمها صلى الله السلامة والعافية، فهذا من الزنادقة والعياذ بالله. نهيني علامة نفاق والله ما يطعن، hakuna natusi mke mtume isipokuwa munafiq, maalumun nifaquhu. Maana yake ankufanya nini? Ankufanya nini mpaka mtusi? Mtu hata hujakutana naye qurun amekufa radhiyallahu anhun, aje mtu leo atat'anhu, bila shaka munafiq. Kisha akasema mbele hii aya sasa imekuja kunasikh hukumu ya mirath. Zamani Mtume sallallahu alipoingia Madina alikuwa kuna ikha, kuna tabia Madina iko ile watu wanarithiwa na wale mamaula wao, maula wako wa kurithi. Zamani maula nani? Maula ni yule atiquk, yule mtumwa ukamwata huru, shamwata huru, sasa huitwa ile wala hubakia kwako, kwa sababu Mtume sasa anasema alwala'u liman a'taq. Sasa wewe ule mwata huru ule mtumwa, yeye atajinasibisha na yeye wala yake. Sasa zamani walikuwa paka kiwarithisha wale maula wao, wakiwa kuwarithisha na hawastahiki, riska dhali hawastahiki. Pili, alipofanya ikha baina almuhajirin na ansar, alipoingia Madina alayhi salam, akha baina almuhajirin wa ansar, akamwambia ansar, hawa muhajirun wamekuja, hawana makao, hawana malazi, hawana chochote, mtawafanyia muwasa, kila mtu awagawanyie gawanyie na wenzake. Akaweka undugu baina muhajir na ansar, undugu wa kiimani. Sasa kwa ile kupenda kwao maansar mpaka alikuwa akiwarithisha. Kiuliza huyu ndugu yangu, mtume sema ndugu yangu, ndio, lakini fil Islam wao walikuwa wakiwarithisha pia. Wazi, ila ikha ya iman pia alikuwa akiwarithisha. Sasa Allah akaja akabatilisha hiyo hukma, kaondoa. Akabatilisha hiyo hukma, kaondoa, akasema wa ulul arhami, yani fil mirath. Wa ulul arhami fil mirath, wale ambao kwamba ni rahimi yako, karaba wako kwenye mirathi, baadhuhum aula bi ba'd, wao ndio aula kurithishwa kuliko baadhi. Kwa hivyo anarithishwa ule al-aqrab fal-aqrab.
Kullu man adla bimayit au qaruba bilmayit, huo ndo anatangulizwa kwenye mirath kuliko ule wa mbali. Baadhum min ba'd. Kwa hivyo al-asaba ni aula kuliko wale ambao si asib kwenye mirath. Sasa ulul arham, wale ambao kama ni karaba zenu kikizazi kwenye mirath, wao ndio aula baadhum min ba'd fi kitabillah, katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amefuta hukumu hiyo, ameondoa. Kwa hivyo wale alqarabat aula bil mirath min almuhajirin wal ansar, kuliko kurithiana kwa sifa ya muhajir na ansar. Kwa sisi ndugu, mtume alitufanya ndugu. Kwa hiyo hii aya imenasikh, imefuta hukumu ya zamani. Yao ni ipi? Walikuwa kirithiana baina muhajirin na ansar. Kiulizwa sema huyu ndugu yangu, lakini si kizazi, ndugu yake nini? Kiiman, vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo Allah akasema wa ulul arhami, yani hukmuhum fil mirath ba'dhum aula min ba'd bi ba'd, baadhi yao ni aula kuliko, yani wale al-aqrab lilmayit fal-aqrab ndio utangulizwa kwenye mirath, yani asaba. Kwa hiyo warithishwe hao, msirithiane tena kama zamani kwamba maula anarithi ndugu yako kidini pia anarithi, la, hiyo hukumu iondoke. Ndio akasema minal muhajirin wal ansar. Kwa hiyo wale muhajirin na ansar, mmoja wao akifa hakuna kurithiana kama si karaba. Kama wako na karaba baina yao ndio warithiane. Kama baina yao hakuna karaba, hakuna kurithiana kwa undugu wa kiimani. Hiyo aya imefuta hiyo hukumu ambayo zamani ilikuwa. Taib. Fi kitabillah, hiyo hukumu iko kwenye Qur'ani, minal mu'minina wal muhajirin, miongoni mwa waumini na wale waliohajiri, yani al-ansar na al-muhajirin, watu wa Madina na watu wa Makkah. Kwa hiyo itabakia ile wala, yule mtu ni maula wako lakini usimrithishe. Itabakia huyu ndugu yangu Kiislamu lakini kwenye mirathi hana haki mimi kifa, au yeye akifa hana haki mimi pia nimrithi, isipokuwa nani? Ulul arham. Wale ulul arham sasa watarithiana, wale watarithiana baadhi yao kwa baadhi, kwa sababu arrahim ndio inazingatiwa kwenye nini? Mirath. An-nasab kwenye mirath ndio inazingatiwa, nasaba ya damu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuufunga mlango wa khairi akauacha wazi. Mwisho wa aya akasema illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, isipokuwa mkitaka kufanya wema na ihsani. Ndiyo huyu hanirithi, wacha niusie, nampa wasia thuluthul mal, sudusul mal, rubu'ul mal, khumusul mal. Kumpa kwa njia ya wasia au kumpa hiba, kumfanyia ihsani, sawa, mfanyie, mpe. Lakini mirathi hana. Wataka kumpa tu zawadi, mpatie, lakini sio mirathi. Mirathi hana haki. Ndo akasema illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, isipokuwa mkitaka kuwafanyia wema wale maula wenu. Umeona ule mwatahuru haizi kunirithi mtume, shamwatahuru. Kwa hivyo madamu hana mirathi, wacha kabla mimi kufa nimfanyie ihsan, niusie kitu apewe, au nimpe kabla yeye hajafa, hiba au zawadi. La basa kumfanyia wema, kumpa la basi. Lakini wewe ukifa hana chochote katika mirathi, hata kama ni maula wako, hata kama ndugu yako kiimani. Anayekurithi ni wale qaraba kinasaba. Kwa hivyo hii aya imefuta hiyo hukumu ya zamani. Alikuwa watu wakirithiana kiundugu wa kiiman na wakirithiana kiwala. Kiwala, huyu ni maula wangu basi arithi. La, sasa hukumu imeondoka. Wazi, hii aya imeondosha hiyo hukumu. Kana dhalika fil kitabi mastura. Kana dhalika, hiyo hukumu ya kurithiana, hiyo hukumu ya kufutwa hili jambo, hiyo hukumu ya kufutwa hili jambo, kana fil kitabi mastura, ilikuwa iko kitambo Allah ashaandika kwenye lauhul mahfuz. Kana fil kitab, yani fil maktub, masturan, maktuban, fil kitab masturan, yani maktuban. Sasa ikiwa hiyo hukumu mbona imeandikwa kitambo, mbona watu walikuwa hawaitumii wanarithiana? Ilikuwa haijashuka. Ilikuwa haijashuka. Sasa Allah ashaandika kitambo kwamba maula harithi. Kitambo iko. Lakini watu wakaendelea kufanya kwa sababu hukumu hajateremsha.
Allah akawaacha wanadamu wakaendelea kuitumia hii hukumu, kisha akaja akabatilisha, akatoa, akateremsha ile hukumu ambayo iko kitambo kwenye Qur'an, kwenye Lawh Mahfuz. Wazi? Kwa hiyo sio kwamba ati ni jambo jipya limemzukia Allah alikuwa hajui likamzukia akajua baadaye, kama anavyosema Ar-Rafidha wal Yahud yasifuna Allah bi sifati al-badaa. Al-badaa yani Allah sengine kuna mambo anayegundua, anavumbua, hakuwa anayejua. Sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha ta'nun fi ilmi Allah, huku ni kutusi ilmu ya Allah na kumsifu Allah na upungufu. Ati sasa wamesema nasakh wao ni hiyo, Allah kufuta hukumu kuleta nyingine. Wao wanasema hiyo maana yake ni kwamba yeye alikuwa hajui, hii ndio yafaka, wal iyadha billah. Lakini Allah haya anayafanya na kitambo yeye wajua hukumu ni hii, lakini akaiwacha ile nyingine itokee, watu waizoe, alafu awakataze, awapime imani zao, watasikiza hii ama atafanya mazoea yao. Hadha hikma aradaha Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwamba jambo hilo amelijua sasa ndio bora, lile lingine liko si bora, la. Wazi kama wanavyodai hawa الرافضة واليهود. ثم قال تعالى وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. Allah subhanahu wa ta'ala ataja kwamba alichukua mithaq, alichukua mithaq na ahadi, alichukua mithaq na ahadi kwa manabii wote na mitume wote. Mithaq yenye an ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'an, ndio mithaq. Kila mtume amekuja kulingania tauhid na kukataza shirki, hiyo ndio ahadi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kila mtume alikuja na ahadi hiyo kwa umma wake. Wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum, kila nabii tumempa ahadi aifikishe kwa umma wake kwamba wamwabudu Allah peke yake wala wasimshirikishe na wafuate dini ya Allah. Hiyo ndo ahadi yenyewe. Kisha Allah akasema wa minka, na kwako wewe Mtume Muhammad tumechukua ahadi pia. Wewe pia tumechukua ahadi kwako kwamba utaifikisha hii dini na utalingania tauhid na utakataza shirki. Wa min Nuh, ahadi hiyo hiyo tulichukua pia kwa Nuh afikishie kaumu zake. Wa Ibrahima na Ibrahim, wa Musa na Musa na Isa alayhimus salam, wote kila nabii. Wazi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amechukua mithaka kwa manabii wote. Kila nabii amempa ahadi ataifikisha ujumbe wa Allah kwa umma wake, wa huwa at-tauhid wan-nahi 'anil shirk. Kila nabii. Na hilo la tosha, na hilo la tosha kwamba kila nabii anafikisha ujumbe. Wazi. Na kwenye aya nyingine Allah alisema wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitab wa hikma ila akhir al-aya. Mithaqan nabiyina, manabii wote. Kisha akaja akawahesabu watano, akawataja watano hawa kando, kwamba na nyinyi mmechukua mithaq kwenu, na wao wanaingia kwa ile nabii ama hawaingii kwenye nabii. Hawa watano ni manabii, si manabii? Mitume. Mbona amerudi sasa amewahesabu tena, amewataja minka, wewe kwanza Mtume Muhammad, kisha Nuh, kisha Ibrahim, kisha Musa, kisha Isa. Mbona anawataja hawa watano tu na wote wanaingia kwenye kilma cha minan nabiyina, wa idh akhadhna minan nabiyyin, wote ni anbiya Allah. Lakini kutajwa hawa watano, ulama wasema mimbab kuonesha cheo cha hawa watano kuliko wale wengine. Hawa ndio bora wao. Dhikrul khas ba'da al-'am yadullu ala at-takrim wat-tashrif, kuonesha katika wale manabii wote waliotumwa hawa watano ndio bora, waitwa ulul azm min ar-rusul, waitwa ulul azm min ar-rusul. Na katika hawa watano mbora wao ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ايش الدليل على ذلك؟
Jazakallah khair. Ameanza na yeye qala minka, alafu baadaye akataja Nuh, Ibrahim. Hadha yadullu ala huwa al-awwal fi al-sharaf wal-fadl. Wa idha akhadhna mithaqa an-nabiyina wa minka, wa idha akhadhna min an-nabiyina mithaqahum wa minka. Minka yani wewe Mtume Muhammad alipomtaja yeye mwanzo katika hawa watano, dalla ala annahu huwa al-afdal kuliko wale wote wanne. Wazi? Hadha huwa. وذكر أيضا كوني آية أخرى ذكرهم أيضا الله سبحانه وتعالى كوني آية الشورى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى إلى آخر. Kwenye hii aya الشورى amemtaja nani mwanzo? Nuh. Na mbona ulama hakusema hii dalili kuonesha Nuh alayhi salam ndio mbora wao? Shigal shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha, yeye ndio mtaja mwanzo. Na huku wakasema hii aya ni dalili kuonesha madamu anataja mwanzo yeye ndio bora. Limadha huku hawakusema ulama Nuh ndio bora? Lana dhukira awalan, shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى إلى آخره. ما الجواب؟ Kwenye aya shura ni dhikru ism mujarrad, ذكر الاسم مجردا نوح. Kwenye aya Ahzab ذكره بالخطاب، خصه بالخطاب، وأسلوب الخطاب يخص ما يعم. واضح؟ Tartibu hii iliyotajwa hapa Nuh wa Ibrahim, hii huwezi kujua nani wa kwanza hapa, kwa sababu ni mujarrad dhikr asma bidun taqyid. لما قيده بالإضافة والخطاب دل على أنه هو الأول. هو المنبياء منك، ما قال من محمد، أقسم قال منك. Kwa hivyo hii ni khitab muwajjah yadullu ala takhsisihi له kuliko kule قال نوح. هذا هو السر في المسألة. Hawa watano wanaitwa ulul azm liannahum afdal al-anbiya. Na mithaqi yenyewe imekuja kwenye riwaya kadhaa kuonesha nini? Tauhidullah jalla wa ala. Tauhidullah jalla wa ala, alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Hiyo ndo ahadi, hiyo ndo mithaq. Sote tumebeba ahadi na mitume imekuja kutukumbusha ahadi hiyo. Na Allah atakwenda kuwauliza wao na sisi. Wataulizwa wao wamefikisha, na tutaulizwa sisi jawabu yetu baada ya kupata ujumbe wa Allah, tulijibu vipi? Tulimkubali yule mtume au tulimkataa? Kila mmoja ataulizwa. Wao wataulizwa kufikisha, na sisi tutaulizwa kwamba tuliwajibu tukawapokea ama tuliwakataa. Kullun yusal kwa hii ahadi. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tukachukua kwa hao mitume nikawapatia ahadi ambayo kwamba ni mithaq ghalidh, ni ahadi mzito kwamba waifikishe. Nalo ni jukumu la ad-da'wa fi sabilillah. Ad-da'wa fi sabilillah ib'un 'azim, ni mzigo mkubwa. Wa kullu mas'ulun biqadrihi, na kila mmoja ataulizwa biqadrihi, kulingana na ujuzi wake alifikisha vipi. Kila ujuzi wako ikiwa mwingi na kila ilmu yako ikiwa nyingi, kila jukumu lako likiwa kubwa. Kila ilmu yake ni ndogo, kila jukumu lake likiwa dogo. Hadha huwa mas'ala itakuwa hivyo, bihasabi ilmi ar-rajul, anta mas'ulun bihasabi ilmik. Hadha huwa. Kwa hivyo hiyo ni mithaqun ghalidh, ni ahadi ambayo Allah sema ni ghalidh, ni mzito, tumeibeba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba la tubayinunnahu linnas wala taktumuna, mutaifikisha ilmu kwa watu wala hamtaficha. Mutalingania hii ahadi ya Allah na mutaitoa, muwaelezee watu, muwafundishe watu, wala hamtonyamaza mfiche. Na ndo maana baada ya hapo kueleza uzito hii ahadi akataja kwamba wenye sote wenye kuulizwa, sote wenye kuulizwa.
Akataja mbele kwamba sote ni wenye kuulizwa. Faqala liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, liyas'ala as-sadiqina an sidqihim. Hii ahadi ni nzito, ili waende waulizwe, ili waende waulizwe wale wa kweli kuhusu huo ukweli waliobebeshwa, ule ukweli waliutoa ama waliuficha. Liyas'ala as-sadiqin, yani min al-anbiya wa man ba'dahum, manabii na wale walikuja kufanya kazi ya manabii, yani ad-du'at fi sabilillah, wote wataulizwa. Mitume wataulizwa wao, ala hal ballaghta, kila mtume atajibu. Vile vile as-sadiqin ni wale ad-du'at al-muballighin 'an ar-rasul, wale wanaoiendeleza da'wa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na wao lazima wataulizwa. Je, walifikisha ilmu wakaitoa wakaifundisha ama wameficha? Fahadha wa'id bila shak. Na mtume alayhi salatu wassalam asema man katama ilman uljima bilijamin min nar yawm al-qiyamah, au kama qala, kama ruwiya fi ba'd al-ahadith, man katama ilman uljima bilijamin min nar, sallallahu alaihi. Wa awwal الثلاث الذين تسعر عليهم النار يوم القيامة ولوتات من؟ رجل تعلم القرآن، تعلم علما. واضح؟ البوليز أن الله قال يا الله تعلمت فيك، الله قال منين؟ كذبت، كذبت، haukusoma kwa ajili yangu uje usomeshe dini yangu, umesoma kwa malengo yake. Kadhabta, umesema urongo. Walakinaka ta'allamta liyuqala alim wa qad qil thumma umira bihi fasuhiba ila an-nar, kama fi al-hadith fi sahih Muslim. Kwa nini huyu mtu anakwenda kuadhibiwa na yeye ni alim? Ni alim kwa sababu ile mithaqa alobebeshwa na Allah hakuitoa, ile ahadi hakuitoa. Aliona umma unaangamia na shirkiyat na bid'a na dhalalat, yamenyamaza tu, sakit. Wa indahu ilmun. Huyu ndo wa kwanza katika wale watatu tusaara alaihim naru jahannam wal iyadha billah. Masala ma hi sahla, masala adhima, na ni mzigo bila shaka, na kila mmoja anatekeleza kulingana na jukumu alilobebeshwa. Kila mmoja anatekeleza kulingana na jukumu alilobebeshwa, na kila mmoja hapa yeye ni dai nyumbani kwake. Yajib taalim ahli albayt. Ama ataka mtu nje umuite aje kufundisha watu nyumbani? La. Anta lituallim fi baitik, anta lituallim fi baitik, wewe ndio unaifunza nyumbani. Na ile kumpeleka mtoto kusomeshewa hadhi musaada, lakini akiwa nyumbani, kipindi iko nyumbani, wewe ndio mwalimu, wewe mzazi sasa ndio mwalimu. Usitake mwalimu aje nyumbani pia aje kufanyia naye nyumbani, hadha ghalat inda baadhi الناس. Wanaona wao hawana jukumu la kufundisha watoto wala kunasihi watu wa nyumbani wala kuwaelimisha. Wewe umekuja darasani hapa, umesikiza ilmu, umetoka hapa na faida moja mbili. Hii ni deni kwenye shingo yako, utaulizwa kesho akhira. Umeifikisha faida nyumbani wala la? Wewe nenda ukaulize chakula tayari tayari, ule ende zako, shore yako, shore yako. Lakini utaulizwa yale uliyosikiza darasani ukayafahamu, uliyabeba ukayapeleka nyumbani wala la? Usione ni ule mwalimu utataka kuulizwa, hawa watakuwa masuhulia, kitakuja kuulizwa, yule hataki kusomesha, yule hataki, ndio wale wataulizwa kweli. Na wewe pia uliokuja, kwani wewe usome hapa? Mkuja kusoma, mkuja kuteza, kuja kusoma. Sasa madamu wasoma hiyo aya moja mbili ulioibeba hapa ukaifahamu vizuri, ni wajibu wako sasa mithaq uitekeleze ukaifikishe nyumbani. Wazi? Na umfikishie yule unayemweza kumfikishia. Ilmu husambaa hivyo. Bora tu uidhibiti vizuri na uifahamu vizuri. Usifikishe vibaya, fikisha vizuri. Hadha mithaq wa sawfa tusal liyasal as-sadiqin an sidqihim. Na wewe ingia ni mmoja katika hii aya, umeingia pale ndani. Usiseme mwalimu utaulizwa yeye, kila mmoja ataulizwa kulingana na hali yake. Isipokuwa tu masulia ya wale duat fi sabila ni makubwa zaidi. Wao wataulizwa kuhusu umma li yaishuna fi kuliko wale ambao kwamba hawajatasaddar. Wa a'adda lilkafirina 'adhaban alima. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaagiza makufar adhabu kali.
Alladhi mata kafiran wa lam yatub wa lam yuslim, mata ala shirk, hakutubia, au mata wa huwa kafir, a'adda Allahu lahu 'adhaban aliman, adhabu iliyokali, adhabu iliyokali. Hii aya waweza kusema umeizoea kusema adhaban aliman, adhaban adhiman, adhaban jarat fi alsun an-nas kaannaha sahla, kaannaha sahla, lakini la wallah, adhabu ya Allah, Allah mwenyewe ameisifu ambayo ni kali. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameisifu ile adhabu yake ni kali. Wewe utarajia nini hapa? Wewe mwenyewe kama wamjua Mola wako watarajia nini? Allah, la shaka watarajia mambo mazito sana. Pana machezo, mambo mazito sasa. Adhaban aliman. Tasawwar hapo ulimwenguni. Tasawwar hapo ulimwenguni. Law anna ahad hafara hufra. Mtu achimbe kisima. Kisima tuseme ni futi, yalla si kisima kirefu, hata si kisima kirefu. Pengine futi 10. Chimba shimo futi 10 hivi. Wazi. Alafu uingizwe pale ndani. Baada ya kuingizwa pale ndani, uwashwe moto huwa duniani. Huu moto duniani uwashwe. Sasa tena hata si wa gesi, wa kuni tu, ambao kuni huisha haraka. Moto hafifu, moto wa kuni ambao hauna nguvu. Alis kadhalik ndani ya shimo la futi 10. Alafu aambie ule mtu, hapa ndani wewe utakaa miaka 100. كيف يصير حاله؟ Billahi alaikum. Nani anaweza kutasawara, anaweza kutahammal adhabu kama hiyo? Yuko ahad? Ma ahad wallah. Miaka 100 tu tena, miaka 100 tena, hii miaka yetu ya duniani 100 kwenye shimo hilo na moto ulorurumishwa. Wewe utaiona ni adhabu nzito ya hakuna kama hiyo kimustawa yetu ya kidunia, kwa sababu moto ukiwa wawashwa ndani ya shimo ukali wake sio ukiwashwa juu kwenye ardhi. Ule kukuchoma ukiwa juu ule hauna ukali sana, lakini ukitiwa ndani ya shimo levuke la bakia. Sasa Mtume SAW sallam alielezea kuhusu kina cha moto wa jahannam, ile mvungu, shimo la moto wa jahannam mrefu wake. Kwa hiyo hadithi inasema ngapi? Qala sahaba kunna jalis ma'a an-nabi sallam thumma sami'a wajba, akasikia wajba, sauti ya kitu kimeanguka gwa. Mtume sallam akauliza masahaba, atadruna ma hadha? Mwajua hiyo sauti ya mshtuko sauti gani? Wakasema hatujui. Asema hadha hajarun rumiya fi nari jahannam منذ 70 sana qad wasalat al'an ila qa'ri jahannam. Leo ndo imefika kwenye chini, imefika chini leo. Miaka 70 ile jiwe la shuka tu. Hiko ndiko kina cha moto, mvungu na urefu wake. Sasa shimo kama hilo na moto wa jahannam yote nani ataweza? Alafu mtu amekufa mushrik, amekufa ni mushrik, hakutubia. Aambiwe hapo ndani wakaa wewe khalidina fiha abada. Sio miaka milioni 1 au miaka milioni 10 au miaka milioni 100 au trilioni au kadha. Kwa sababu hiyo idadi kuna siku itakuja kuisha. Lakini waambiwa khalidina fiha abada. Sasa umeelewa maana alima? Ushafahamu maana alima? Na hii ndio ufahamu wa aya. Sasa kisia tasawwar sura kama hizo utaelewa adhabu ya Allah ni kali kiasi gani. Lakini ukipita tu hivi la ma yuntij shay, sema adhaban alima, lakini hadha yule tu ameambiwa ule duniani aambie kwenye kina kidogo, kina cha futi 10 tu, tena aambie miaka 100 tu, ataona kama ulimwengu amemalizika kabisa kwisha. Kefa ambaye kwamba anatiwa kwenye shimo ya jahannam ambayo kwamba 70 sana jiwe la dunia urefu kiasi gani, thumma moto unawaka kule chini, subhanallah, harara yake, na moto wenyewe ni mara 70 ya huu wetu. Alafu aambiwa milele wa milele biduni nihaya, bila ya mwisho. La ilaha illa Allah. Hii adhabu ni adhabu man yutiqa, hata kuifahamu huwezi kuifahamu adhabu kama hii. Kuifahamu pia wapata tabu kuifahamu. Kaifa yule anaiteketea kule, sallallahu alaihi wasallam. ثم بعد ذلك الله سبحانه وتعالى Anza kuelezea aya kuhusu Ghazwatul Ahzab. Sasa imetoka maudhui ile imeingia maudhui ya vita sasa, vita, hurub. Hii ndio sifa ya Qur'ani, ina iltifati, inatoka maudhui hii inaingia maudhui hii. Baada kuelezea uzito wa hii mithaq, الآن ينتقل إلى غزوة الأحزاب. Vita vya Ahzab. Jana niliteleza ulimi, nilisema ni Hunain. Kuna mtu alinikumbusha pale. Akaniambia wewe umesema ni Hunain. La, Ghazwatul Ahzab ni Khandaq, si Hunain, si Hunain. Kwa hiyo narekebisha hiyo khata ya ulimi. Kuna bwana amenikumbusha jazakallahu khair. Akaniambia nimesema Hunain. Ghazwatul Ahzab ni Ghazwat Khandaq, sio Hunain. Ilikuwa fi sanati al-khamisa fi al-hijra. Hunain ilikuwa baada fath Makkah sanati thamina. Kwa hivyo ile jana nimesema nimetamka Hunain, si Hunain, ni Khandaq. Al-Ahzab ni ghazwatu al-Khandaq. Na imeitwa Ahzab kwa sababu ni kabila kadhaa waliagana wakashikana dhidi ya Mtume. Walitoka wale Mayahudi wa Banu Quraidha na wenzao. La, wale Banu Nadhir na wenzao. Wale Mtume aliwatoa nje ya Madina kaweka Khaibar. Sikia uchungu, kwa nini anatutoa Madina? Akasema ngoja, kenda Maka kule kachochea kabila, wakashikana wakaja Madina kutaka kumpiga Mtume. Hadha khulasat, ndio ikaitwa Ghazwatul Ahzab. Kulikuwa makabila kadhaa yameshikana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi aya sababu yake au alqissa ndio sababu ya hizi vita imekuja fi alhadith. Kuna wale Mayahudi Mtume aliwatoa Madina, kina Salam ibn Abi al-Huqaiq na Kinana ibn al-Rabi' na Salam ibn Mishkam. Hawa ni wazaimu wa zile kabila za Kiyahudi. Maalumu Mtume sallam ajlahum al Madina, aliwatoa akaweka Khaybar. Akawaambia ardhi ya Khaybar limeni kwa ushri ya ardhi yangu, nitachukua ushri ya mazao kama kodi. Akrahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Lakini Madina hamuna ruhusa kufanya iqama. Akawatoa nje ya Khaybar kwa khiana zao. Khiana yenyewe ni gani? Alimpasua Abdullah bin Umar mguu mpaka hawezi kauswali kwa kukete. Walitukua hirba wakamdunga kisigino wakampasua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirishwa na khiana zao na vitendo vao, faajlahum fil Madina. Sasa akawatoa wote. Wote. Waadhih Banu Quraidha kulluhum ajlahum. Wakabakia baadhi alqabail, akaja Umar, kisha Umar akawatoa radhiyallahu anhu. Walibakia Banu Nadhir, thumma jaa Umar akawamaliza. طيب, hawa ashrafu watatu hawa Salam na akina Rabi'a Kinana walikwenda Maka kwa Quraish, wakashauriana nao waje wamtoe Mtume Madina, kwa sababu sema wakashtakia kwa Quraish kwamba huyu bwana ametutoa Madina, ametuweka Khaibar kule, hatuwezi kuingia Taiba sisi, hatuwezi kuingia Yathrib, tusikie uchungu, maonaje mtusaidie sisi tumtoe yeye sasa pale Madina pawe kwetu, pawe kwetu. Khiana. Wakaenda wakazungumza na kabila kadhaa za Kiquraish, Ghatafan wa Thaqif wa ghayruha min alqabail wa Quraish. Wakawa kiongozi wao ni Abu Sufyan hapo kabla hajasilimu Abu Sufyan, na kiongozi wa Ghatafan alikuwa ni Utaiba ibn Hisn. Hawa wawili, huwa anaongoza Ghatafan na huyo anaongoza Quraish. Wakazungumza na hawa wakaeleana, wakakubali, wakasema mataka usaidizi wetu, hakuna shida, tatizo sawa sawa, sisi tuko tayari. Quraish na Ghatafan, Abu Sufyan na kabila yake na Utaiba. Wakakusanya jeshi la 10,000. Wakakusanya jeshi la 10,000, 10,000. Na Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na jeshi la 3,000. 10,000 kwa tatu. 10,000 kwa 3,000, yani kila mmoja asimamie watu watatu na ziada kama mkupigana. Alana qad khaffafa Allahu ankum wa alima minkum dha'fa fa in yakun minkum 100 yaghlibu 200. Aya Allah aliruhusu mmoja kwa wawili, kusubiria watu wawili la yajuzu kukimbia.
Lakini kuanzia wewe ukipambana na watu watatu kwenda mbele, kisheria ruhusiwa kukimbia. Lakini wawili ruhusi kukimbia, lazima ustahimili. Allah sema alana khaffafa Allah ankum wa alima minkum dha'fa. Ameona nini wanyonge hamwezi kustahimili, idhan akawakhafifishia. Zamani ilikuwa ni mmoja dhidi ya 10. Allah akbar. Kana kathir. Thumma khaffafa Allah, akasema kwenye jihad mmoja asubirie maadui wawili. Kama wewe na maadui wawili hapo hufai kukimbia. Lakini watatu kwenda mbele ukikimbia huna madhambi. Sasa hapa ni watatu wa ziada. 10,000 bi 3,000 ni mmoja karibu na watu watatu au wanne. Kathir, bila shaka walikuwa wengi. Sasa wakatukua jeshi wakaja mpaka Mtume sallallahu Madina, akatoa fikra ya kuchimbwe sasa khandaq kwenye mlango. Zamani miji ilikuwa na suru, ilikuwa na boma na milango, hisun, ndo kama kinga ile mji usivamie. Wakasema wachimbe mlango, wachimbe mlango jiha sharqia almadina. Na sharqia almadina ni chini, ndo hapo maadui wanapoingilia. Iko Khaibar huko chini na njia ya kutoka Maka wanapitia huko sharqia almadina. Akaamrisha upande wa kule kuchimbwe khandak kubwa, nalo ni shimo kubwa ambalo litaziwia baina, litapambanua baina huku na huku. Hawa hawezi kuruka kwenda kule, liko chini kabisa, huwezi panda ukishuka, na ni kubwa, huwezi zunguka. Hasa aliyoko huko tamwangalia kule na kule wataangaliana tu, hawafikiani. Hii ndo akili ilitoka, na akamwamrisha Salman al-Farisi afanyie ishrafu hilo jambo, alisimamia hilo jambo. Wa maalum hii masala ya kuchimba hili shimo kulitokea mambo kadhaa. Na Mtume mwenyewe sallallahu alipoona masahaba walivyokuwa wanyonge, njaa, baridi, ilikuwa baridi, alafu upepo, njaa, wakadhoofika sana. Na yeye mwenyewe akashuka pia akabeba mchanga akitoa, kanabeba mchanga akitoa. Na ile ndio ile siku akawa amefunga mawe kwenye tumbo min aljuu, ilikuwa al-khandaq, chakula hakuna, baridi, lakini tafanya nini? Mpaka tulinde watoto na wanawake huko nyuma, sio kavamiwa na maadui. 10,000 si mtezo. Na Mtume alipata habari kwamba jamaa walishikana wakaungana. Sasa lazima tumie mbinu ya kuwachunga haya. Alafu akawaamrisha wanawake na wale dharari watoto an yakunu fil atam, wapande kwenye atam. Al-atam ni jamu ya utum, na al-utum ni albina'ul murtafi, gorofa, jengo kubwa ilikuwa juu, pengine nyumba imejengwa juu ya mlima iko juu au juu ya jabali, inaitwa utum. Akamwambia wanawake na watoto pandeni kule kule juu, mkajifiche, muhifadhi nafsi, msikae hapa Madina, hawa jamaa kama watapenya wasiwapate. Wakaamrishwa kina mama na watoto wakae kwenye nyumba za juu kabisa wasiwafikie. Thumma baada dhalik ndo akaja hapo. Wakija jamaa wakuta mtaro mkubwa kuvukiki, mtaro mkubwa kuvukiki. Hapa ndipo pale Mtume kulitokea jiwe la manga, mwamba mgumu haupasuki tena. Masahaba wamewashinda. Wazi. Mtume sallallahu akasema nawiluni almi'wal, nawiluni almi'wal. Akaitwa akaambia ile jiwe limetushinda sote kuvunja, haivunjiki. Akasema nipatie mi'wal, ile tarimbo, ile tarimbo ya kutoboa. Akachukua akashuka naye akasema bismillah Allah akbar, akapiga ikapasuka mara kwanza, akapiga akapasuka mara kwanza. Akasema nawabashiria mulku Kisra, akapiga tena nawabashiria mulku Kaisar. Ndio kisha pale baadaye wale wanafiki wakafanya istihzai zao, wakafanya zile istihzai zao, sallallahu alaihi, wakazungumza maneno machafu, takuja mbele kuyaona, wal billah, ahlun nifaq. Akaambia mimi naona mulku wenu wa Kiislamu utafika Kisra na Kaisar. Akawabashiria masahaba kwamba mtakuja kufutahi mudun na sisi ndo tutakuwa na izza kwenye hizi vita. Kisha ule mwamba ukapasuka, wakaendelea kuchimba mpaka walipofikia kile kipimo Mtume sasa anataka. Sasa katika wale kabila zingine za Mayahudi, Banu Nadhir na Banu Qainuqa, waliwaunga hawa Quraish. Banu Quraidha wakakataa wao kuunga kwa sababu wakawaambia wale wenzao wa Kiyahudi, sisi Mtume alitupa ahadi bwana, tuna ahadi na yeye amani. Akatuma Huyay ibn Akhtab kwenda kwa chochea.
Akaenda akawachechea, akawa rai, walikuwa hawataki. Angalia sasa mtu hujaliwe kufa. Saa nyingine kifo sababu ndogo ikawafagia taifa zima. Akachokora na ule Huyai hataki. Mwisho akadanganywa. Ule kiongozi wa Banu Quraidha wakatoka wakaenda wakaungana, subhanallah, wote dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndo hii ndo sababu baada hizi vita tu kumalizika, hazikupiganwa, Allah aliwatawanya maadui, lakini walipomaliza hii kadhia ya vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam la yusalliyanna ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraidha, mubashara Khaybar sahi, wakatindwa wote darban bisayf. Hukumu ya Allah iliyotoka ni hiyo, an yuqtala muqatilatuhum wa yusba dhararihim wa nisaahum. Hiyo ndio hukumu ya Allah. Wauawe wote walioshiriki vita, wale waliofanya khiana wakavunja mkataba wakashiriki vita, Mtume akaamrisha wote wakatwe shingo, wabakishwe wale ambao kwamba hawakushiriki vita, na wazee na wanawake na watoto watakuwa mateka. Hiyo ndio hukumu ya Allah. Sabi watakuwa mateka, watumikie Uislamu. Sababu nini? Ya kusikiza nasiha mbovu kwa ule rafiki yake. Angemkhalifu, angesalimika, likauawa taifa zima kwa kuvunda ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni baada mubashara baada ya Khandaq. Mubashara baada ya Khandaq. Hiyo ndio sababu ya hizi vita. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, au kabla ya hapo, lile shimo lilipochimbwa walikaa pale muhasirina rasul, wamemzingira mtume na hawavuki na hawavuki. Wakakaa pale mwezi mzima. Mwezi mzima, kisha ndo Allah akaleta nusra yake. Allah akaleta nusra yake. Kuna bwana mmoja akashindwa kusubiri, akasema nyinyi hamtaki kuvuka, ngoja mimi nijaribu. Yule bwana Amr ibn Abd Wud alipovuka na jeshi lake na farasi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma iqtahama al-khandaq akasema, akamwambia Ali, qum ya Ali bariz, pambana naye huyu bwana. Na Ali alikuwa hodari pia kwa farasi, na yule bwana alikuwa hodari vita juu ya farasi. Wakapambana muda saa min zaman, thumma qatalahu Ali, kisha Ali akamuua. Alafu baada ya hapo Allah Subhanahu wa ta'ala akaleta upepo wa baridi, hata moto wakisema akiwasha moto hauwashiki, moto hauwashiki mpaka ungie ndani ujifiche kwenye hema ndio uwashe moto, nje la yastaqirru shay, upepo sasa. Abu Sufyan akafanya hofu, ndio maana akawashauri. Ulipotoka ule upepo wakaingia kicho, Allah akatuma malaika pia akawatia hofu kwenye nyoyo zao. Wakasema jamaa twendeni zetu bwana, huyu bwana hatoki pambana na sisi na hatuwezi kuingia Madina. Asema mimi naona sasa huu upepo ni mkali, waweza kutufagia sote. Wakaogopa. Allah akawatisha na upepo, akawatisha na upepo. Na hii ndio maana akasema fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, alituma upepo na malaika wakawatia hofu nyoyo zao, mbio wakatoka wakarudi zao, mbio wakatoka wakarudi zao. Walirudi zao Makka, na vita havikuwa, vita havikuwa. Kwa hiyo walikaa kam shahr kamil wanatafuta, na mtume alitafuta istikhbar, alitaka istikhbar kuletewa habari yao, alitaka mtume alayhi salatu wasalam kuletewa habari yao, lakini مع الاسف الشديد alitoa yani kama pendekezo kwa mtu ajitolee, hakujitolea mtu mpaka akamtunda yeye. Imekuja fi sahihi Muslim ile hadithi ya Hudhaifa, ile hadithi ya Hudhaifa. Kuna bwana mmoja mwanafunzi wa Hudhaifa radhiyallahu anhu alimwambia Hudhaifa, alimtazama akamwambia wewe sahaba bwana. Akamwambia Hudhaifa radhiyallahu anhu, law anna adrakna Rasulullah ma taraknahu yamshi ala al-ardh la hamalnahu ala aktafina. Vile ile hamu wanavyotamani mtume. Wenye masahaba mmebahatika kumuona mtume. Asema ya laita ingelikuwa sisi tumempata, nyinyi simemwata atembee kwenye ardhi, sisi tungemwangata kwenye mabega akahagusi ardhi.
Wa hadha yadullu ala anna as-sahaba a'lam mimman man ba'da. Wao kumweka mabegani, walimwata tembea ardhini. Liska dhalik kama alivyosema Allah, yamshi fil aswaq wa yakulu at-ta'am. Yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Tumetembea. Na masahaba yadullu ala ilmihim, na ndio maana hakumweka mabegani. Lakini hawa wengine sema wangemweka wao, ndio maana kila zama zikija ilmu inapungua. Almuhim mahallu shahid, Hudhaifa akamuonya akamwambia, wewe usitamani hilo. Usitamani hilo. Wewe muombe Allah tu akuwafikie ufanye mazuri. Usitamani. Wajuaje? Akamwambia ulijuaje wewe kama ungekuwa zama hizo ungefanya hivyo, wajuaje? Ha, sasa sikiza nikuhadithie. Akamwambia law ra'aitana ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khandaq, ungetuona sisi siku hiyo tulipokuwa na mtume wakati wa Khandaq, ulipovuma upepo sawa sawa na baridi na tuna njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza swala, alisema man rajulun yaqumu fayanzuru lana ma yaf'alu alqaum, nani atakwenda kuvuka upande wa pili kule aniletee habari ya wale kufar wako vipi, hali yao vipi? Nani ataniletea habari? Alafu akiniletea hiyo habari na akaenda kutukua habari kama hiyo, yakunu ma'i yaum alqiyama, au mwanzo alisema ubashiruhu bil janna, ataingia peponi. Kisha mtume akasimama kuswali, swali sunna, hakuna mtu aliyetokeza na wako na mtume. Ndio amwambia huyu bwana, wewe usitamani ungekuwa kule ungefanya hayo. Hasa sisi tulikuwa hali waka, unajua ile waka wa waka waliopata masahaba huwa hakupata. Wale walipata waka mgumu, huwa wanaona waka mwingine. Ndio maana akayasema haya. Sasa amwambia Khandaq, njaa, baridi, hatuna kitu. Mpaka mtume atoa bashara ya pepo, kila mmoja hakuna litukua. Siku hiyo kila mmoja hakuna litukua hiyo bishara. Akasimama kuswali. Akaona hiyo haijawachochea vizuri. Mara ya pili akatoa salamu akamwambia, man yatini bi khabari alqaum wa yakunu ma'i fil janna, atakuwa sambamba na mimi, ile manzila yangu atakuwa jirani yangu, juu zaidi, juu ya pepo zaidi. Asema Hudhaifa, falam yaqum ahad, kuna mtu alisubutu, hakuna mtu alisubutu. Sasa amwambia huyu bwana, wewe semaje? Wewe sema utamweka mabegani, mambo namna hii. Waka yule haujui wewe, huelewi. Kwa mtu asitamani jambo ambalo kwamba Allah amemwepusha nalo, hujui itakuwa vipi hali yako. Amfundishe yani adabu kwenye masala haya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sasa ngoja. Aina Hudhaifa? Haya, qum. Asema nilisikia baridi mwili mzima. Nilisikia baridi mpaka akasema radhiyallahu anhu, falam ajid buddun. Hapo sasa sikuona budi, mmetajwa. Pale miata kila mtu ajitokeza, hakuna ajitokeza hata mmoja. Hali mzito iliyofika sahaba radhiyallahu. Alipotajwa yeye akasema sasa khalas, hii ni amri, sina tena hila. Akasimama akamwambia na kutuma kule, lakin bishart, lakin bishart, nenda. Sharti ngumu pia, kazi ngumu, nakwambia hii si kazi rahisi. Nyapa nyapa uingie kule. Alafu mtume amwambia la tudhirhum alayya wala tuhdithu shay'a, usiue mtu wala usimtie hofu mtu, na nenda alafu urudi hapa. Ha, yule bwana alotamani aweza haya mambo? Hawezi bila shaka. Na Hudhaifa msimulia sasa, wewe utayaweza sasa. Utume kwa adui kwake, upenye uingie, unukuu habari. Mtume asema thumma tarji ilayya, na urudi na kutaka hapa, usibakie na kutaka hapa. Na ukirudi wakati uko kule usizushe hofu na usiue mtu. Wallahi masharti magumu sana. Na hapo nkujitoa chambo, pana mchezo, ni kujitoa chambo. Asema Hudhaifa, nikajitatia lihaf, nikashuka polepole kwenye shimo, nikaenda kaenda, kapanda kapanda, nikanyapa, nikaingia kwenye khaima, kwenye msafara za jeshi la jamaa. Asema nilipoingia nikajipatika mahali mimi na watu, nikajiingiza hapo. Giza giza, unajua zamani giza. Asema faraaitu Aba Sufyan yanzur fil qaum. Tazama katazama kama amehisi. Ni kama amehisi kitu. Ni kama amehisi kitu Abu Sufyan. Alipotazama Hudhaifa sema mimi namsikiliza. Mimi namsikiliza.
Akatoa sauti asema kullu minna yanzuru sahiba, kullu minna yandubu au yunadi sahiba, kila mtu anze kumuita mwenzake yuko. Yaqul Hudhaifa kan faqih kan dhaki, aliona hapa mimi nikizubaa hapa kiulizwa mimi jina atakuwa balaa, hata mimi ni muulizaji. Asema fabtadartu, mbio mimi nikamshika mbavu wangu, wewe nani? Maana anti? Kasalimika. Sababu yeye ndo aloanzisha. Sasa itakwenda ile zamu hivi. Yeye ndo aloanzisha. Radhiyallahu anhu warda. Hiyo ndo ilikuwa hali hofu, manake asema kaana amehisi kuna tofauti hapo. Kana amehisi kuna. Sasa wakati wa kurudi. Wakati wa kurudi asema wallahi laula ahdi ya mtume. Na wakati wa kurudi nilimpata Abu Sufyan karibu na ngamia wake pale, amejifinika, amewasha moto, ajipasha mgongo moto. Yasli dhahrahu bin nar, peke yake. Asema wallahi law aradtuhu laqataltuhu bisahmi hadha. Maana angemrushia mshale hakuna angesikia. Giza fuma nao kamtia nao kakimbia. Asema fatadhakkartu qawla Rasul sallallahu alayhi wasallam la tudhirhum wala tuhdithu shay'a. Usizushe jambo wala usiue wala usitie hofu mtu. Asema nikamtazama Abu Sufyan, yani huu ningempata leo zaimul qaum, kisha nishavunja kichwa cha hawa. Lakini akatanazal kwa amri ya Mtume. Asema nikakumbuka Mtume ananiambia nirudi, kwa sababu nikimuua huyu mimi nitashikwa pia nitaua, na yeye ameniamrisha nirudi. Tarji. Hiyo sema ikanirudisha nyuma wasia wa Mtume alinipa. Hivi ndivyo masahaba walivyo, wanasimama pale dalili inasimama, pap nasimama. Wewe fikiri ingelikuwa ni hawa jamaa wa leo wenye muhanga hawa na mengineo, ingesubiri hawa hata wangefanya balaa kule nje ya mlango, watata kuingia ndani, angengoja hata kuingia ndani, wangeona fursa ni twende. Yule asema angesema kwa nini tusimuue kafiri huyu bwana? La, mambo hayaendi hivyo ikhwan, mambo huenda bidalil. Mtume ashampa amri, angetaka angemuua. Asema wallahi baini wa baina, nikitaka namuua mara moja nenda zangu, lakini hakufanya kwa sababu mtume aliniambia nirudi, na nikimuua huyu itakuwa sababu mimi sirudi, nitauawa. Fatadhakkart wasiyat ar-rasul. Wazi hadha huwa. Lidhalik Hudhaifa aliporudi akamwelezea habari, asema nimepigwa na baridi mpaka mtume akanipatia nguo. Kwa fi riwaya asema alinitia kwenye maguu yake ili baridi nitoke. Kwa nini nimekuja tetemeka baridi? Mtume akamhurumia na bado yusali, akamfanyia ishara, akaja akamfinika na yeye wasali. Asema fajalani fi lihafi wa ana fihi huwa yusalli, ile baridi mtoke. Baada haya asema nikapata usingizi nikalala. Hudhaifa asema fanimtu falamma intaha min as-salah, alipomaliza tahajjud yake Mtume sallam qala li qum ya Nauman, qum ya Nauman, inuka inuka bwana usingizi inuka. Yani kana yulaibi maza, amfanyia mzaha kidogo, amwambia qum ya Nauman, qum ya Nauman, amtezea kidogo, inuka bwana usingizi, inuka bwana usingizi, inuka sasa. Yani alfajiri tayari sasa, alfajiri tayari. Zita zilipokwisha sasa, au walipoamua kwenda zao, wale wanafiki wakazusha walioyazusha walioyazungumza mambo mabaya waliosema haya. Itakuja kwenye aya tukizisomea aya zinazofuata namna gani walisema na hali ilikuwa vipi. Hii ni sababu ya hii haya. Tushataja sasa kisa chenyewe ni hiki na sababu ya hizi vita ni hivi. Al'an darsi ikija tutaanza sasa mubashara aya kuzieleza maana yake baada kuwapa sura kwanza kijumla ya hii ghazwat al-Khandaq. Naktafi bihadha alqadar inshallah, kesho biidhnillah taala tutaelezea aya hizi vita. Naktafi bihadha inshallah.